Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa uachwi upweke, fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila vile kwa upole, nong'oneza kwa upole wa pendo, daima utash uhuruni wako, nisikie maneno, uachwi upweke. Nena kwa wana wako, waonyeshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, waimize ufalme maisha kamili, waimize ufalme, tumone Mwokozi. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, uachwi upweke. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 10, Kutoka 10 mstari wa 10. Ikiwa umefika hapo sema amina. Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri waile mimea yote ya nchi, yani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Basi Musa akainyoosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Na hao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri. Walikuwa wabaya mno. Hawajakuwapo nzige kama hao majira yoyote, wala baada yao hawatakuwa wengine jinsi hiyo. Kwa kuwa walifunika uso wote wa nchi, hata nchi ikaingia giza. Wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wa shamba katika nchi yote ya Misri. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka akasema, nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Basi sasa nawasihi, nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Ikiwa wafuatana nami, ninasoma fungu la ngapi sasa? Akatoka kwa Farao na kumwomba Bwana. Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao aliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. 23 Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao katika fungu la 24 akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Na hilo ndilo neno la Bwana. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, kwa mara nyingine ninaomba uwepo wako katikati ya kambi hili, nikikushukuru kwa Roho aliyemtumia Mchungaji Lutebekela, kwa Roho aliyemtumia Mchungaji Saguda katika vipindi vyote vilivyokwisha kutangulia. Na sasa Mungu wa mbinguni, ninakuomba katika jioni hii ya leo, huyo Roho anene na watu wako wanapoketi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wakati wa mchana Musa anauliza, nitakapokwenda kwa wana wa Israel wataniuliza swali, ni nani aliyekutuma?
Mungu anajibu kwa kutaja jina na anasema ya kwamba waambie niko ambaye niko ndiye anayekutuma na ujumbe rasmi kwa taifa la Israel. Mungu anatumia jina kujitambulisha kwa sababu anajua umuhimu wa jina. Na ndiyo maana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari ule wa 14 anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Mungu anajitambulisha kwa jina kwa mtumishi wake kwa sababu anajua kabisa ya kwamba Zaburi anasema ya kwamba wale wanaojua jina lako ndio wale watakao kuamini. Ina maana ya kwamba wale wanaoijua tabia yako ndio wale watakao kuamini. Jina kwa Waebrania ilikuwa inabeba sifa ya tabia ya yeyote aliyekuwa anapewa jina. Ndiyo maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo, Adamu akamuita jina mkewe Hawa, ikimaanisha ya kwamba atabeba tabia, atabeba uhusika wa kuwa mama wa mataifa mengi. Lakini haitoshi, inafika mahali ambapo Abraham anabadilishwa jina anapopewa tabia nyingine, wasifu mwingine wa kubeba sifa ya kuwa baba wa mataifa. Anabadilishwa jina kutoka Abram kuwa Ibrahim. Na hapo ndipo unapokuta tena Sarai anabadilishwa jina, anaitwa Sara. Lakini hapo ndipo unapokuta tena Yakobo kwa kule nyuma kabisa, wakati amepambana na Mungu usiku kucha, Yesu anamuuliza, malaika wa Bwana anamuuliza, wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Anasema mimi ninaitwa Yakobo. Anamwambia kwamba tangu leo, kwa sababu ninataka nikupatie habari njema ya badiliko ya tabia kwako, hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Bwana asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie bado hujaelewa. Tabia inakuwa ni sehemu ya kurithisha, na Mungu anapomwambia niko ambaye niko Musa, Musa anaondoka kwenda katika ujasiri huo kwa sababu amepewa jina, amepewa tabia, amepewa uhusika wa Mungu ambaye hayuko katika miongoni wa miungu yote 2200 ya Misri. Huyu Yehova yuko peke yake, sifa zake ni za kipekee, anajitegemea, hatokani na mlo wowote unaotoa wewe, hatokani na chanzo chochote kinachotoka nje yake yeye mwenyewe. Yeye ni self existence, huyu Mungu Yehova. Na Musa anapoondoka, anapoelekea kule, Biblia inasema ya kwamba kwa muda wa siku kadhaa, naam miezi kadhaa, kulikuwepo na zoezi ambalo Musa alikuwa anajitahidi kubadilishana mawazo na mfalme Farao. Kila mara akija kwake na kumwambia tunaomba kuondoka, Farao moyo wake unakuwa mgumu. Kila mara akija kwake akimwambia tunahitaji kuondoka, moyo wa Farao unazidi kuwa mgumu. Lakini Biblia inaniambia mahali fulani alipoulizwa ya kwamba unataka kuondoka na akina nani, Farao anajibu, anamwambia Musa, nieleze ni kina nani hao ambao unatamani kuondoka nao. Musa anataja orodha ya watu anaotamani kuondoka nao, na miongoni mwa watu wanaotajwa anataja watoto. Watoto ambao wengine tumewapa majina yanayoleteleza changamoto katika maisha yao. Kuna mtoto mmoja, Pastor Mjema, anaitwa Sikujua. Kuna mtoto mwingine anaitwa Sikudhani. Kuna mtoto mwingine anaitwa Si Kitu. Kuna mtoto mwingine anaitwa Matatizo. Kuna mtoto mwingine anaitwa Chaumbea. Kuna mtoto mwingine anaitwa La Mwisho.
Majina ya watoto hawa, Musa anasema ya kwamba tutaondoka na watoto wetu. Ndipo Farao anamuita Musa katika fungu la 24, anamwambia haya, nendeni mkamtumikie Bwana, ila kondoo zenu na ng'ombe zenu zibaki. Wachukueni watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Watoto hawa ambao wanapaswa warithishwe tabia njema. Mungu anaagiza ya kwamba Musa anapotoka Misri ahakikishe ya kwamba watoto hawabaki katika safari popote na Yesu. Watu wanapokwenda ni lazima waondoke na watoto wao. Jioni hii ya leo ninaleta wazo, na usidhani nimehama. Joshua anaposema katika sura ya kwanza na fungu la 9, je, si mimi niliyekuamuru? Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 6 kuanzia fungu la 4, la 5 na 6, kuna amri, agizo ambalo Mungu analitoa kwa taifa la Israel. Lakini unapoenda kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 2 na mstari wa 10, anasema ya kwamba kikainuka kizazi kingine katika taifa la Israel ambacho hakikumjua Bwana na wala hawakujua matendo ambayo Mungu alikuwa ameyatenda kwa taifa la Israel. Ninaelewa unavyoniangalia hivyo ni kana kwamba umechanganyikiwa, lakini mwambie jirani yako utaelewa tu. Kumbukumbu ya Torati mstari ule wa 4, 5, 6, sura hiyo ya 6, anasema ya kwamba maneno haya ninayokuamuru siku hii ya leo utawaambia watoto wako, utawarithisha watoto wako. Kila mara utakapopata muda wa kuketi, utawarithisha watoto wako maneno haya ninayokuamuru leo. Na utakaporudi kwenye kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza mstari wa 9, ukarudi fungu la 8, la 7, naam la 6, Mungu anasema kitabu hiki, maneno haya ya Torati yasitoke kinywani mwako. Bwana asifiwe sana. Anamwambia ya kwamba ikiwa umepanga kustawi, ikiwa umepanga kuwa bora katikati ya jamii, ikiwa umepanga kusheheni neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, liko swala ambalo ninakuamuru e Israel, na hilo ulielewe vizuri, sio tu kulielewa, ulishike na kulikamata, sio tu kulishika na kulikamata, ufike mahali utende sawasawa na maagizo ambayo Yehova anakuamuru. Ndipo sasa unapokuja kwenye kitabu cha Waamuzi fungu lile la 10 sura ya 2, anasema tena watu wote wa kizazi hicho, watu wote wa kizazi hicho. Mgeukie jirani yako mwambie bado hujaelewa. Je, katikati ya mkusanyiko huu tuna mzee yeyote mwenye umri wa miaka 70? Umri wa miaka 70 yuko wapi? Ninaomba asimame kama yupo katikati hapa. Ametoka kidogo, 65. Kutoka 65 mpaka 70. Hao ni wengi. Ninaomba wawili tu waje kwenye viti hapa. Wawili tu. 65 mpaka 70. 65 mpaka 70. Je, tuna Muumini yeyote mwenye umri wa miaka 60 mpaka 65. 60 mpaka 65. 60 mpaka 65, mama njoo karibu. Hivi viti nimeweka kwa ajili yenu. Karibuni, chukua tu kiti hapo. Kaa. Mama karibu. 60 mpaka 65. Kuna mwingine? Haya, 55 mpaka 60. 55 mpaka 60. 55 mpaka 60. 55 mpaka 60. Njoo, njoo, njoo. Karibu, karibu, karibu. Aha. 55 mpaka 60. 55 mpaka 60. 55 mpaka 60. Baba nitakuomba urudi. 50 mpaka 55. Okay, 50, 50, 50 mpaka 55. Haya, 40 mpaka 45 mpaka 50. Nataka twende pamoja. Kambi, naomba twende pamoja. Hapa tuna umri gani? Hapa tuna umri gani hapa? 65 mpaka hapa tuna umri gani? 60 mpaka 65. Hapa 55 mpaka 60. Inakuja mpaka hapa. Alafu hapa 50 mpaka 55. Ninaomba mtu ambaye ana miaka 45 mpaka 50 katikati hapo aje hapa mbele. Usiogope, sitakuomba sadaka. Alafu sasa hii nalo ni kipimo cha namna yake. Kama umedanganya umri, uzuri ni kwamba hakuna atakayejua umri wako. Huo ni umri gani? 45 mpaka 50. Karibuni. Haya, 40 mpaka 45. 40 mpaka 45. Mmoja hawai kuja hapa tafadhali. 40 mpaka 45. Ninaomba 35 mpaka 40. 35 mpaka 40. Alafu ninaomba ameniuliza je, nasimama? Na mimi kwa sasa sina hilo jibu. Haya, ninaomba 30 mpaka 35. Mmoja tu, 30 mpaka 35, mmoja tu, mmoja tu anatosha. Alafu ninaomba 25 mpaka 30. 25 mpaka 30. 25 mpaka 30. 25 mpaka 30. Alafu ninaomba 20 mpaka 25. 20 mpaka 25. 20 mpaka 25. Alafu ninaomba 15 mpaka 20. 15 mpaka 20. Na sasa ninaomba wote turejeshe mawazo yetu kwenye neno la Bwana katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2 na fungu lile la 10. Neno la Bwana linasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israel. Na unaporudi katika kitabu cha Mwanzo 49 fungu lile la 33, Biblia inasema basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani, akafa. Alafu akakusanywa kwa ndugu zake. Waibrania kipindi hicho ilikuwa ni kwamba mtu anapopoteza maisha, ile maiti inachukuliwa inaingizwa kwenye pango, na baada ya kuwa imekauka vizuri sana, mifupa ile ambayo inasalia inachukuliwa na kukusanywa, inakusanywa katika eneo moja ambapo watu wote wa ukoo wanakuwa wanatunzwa mahali pale. Kwa hiyo Biblia inaposema ya kwamba katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2:10, tena watu wote wa kizazi hicho wakakusanywa kwa baba zao, kama unafuatilia vizuri, maana yake tu ni kwamba watu wa kizazi hicho walipoteza maisha. Na sasa ninawauliza swali ninapokaribia kufunga. Katika wazee hawa walioko hapa na vizazi vilivyoko hapa, ikiwa wote watatii kanuni za afya vizuri, ikiwa wote hawatapatwa na mauti kwa njia ya ajali, ikiwa wewe ni msomaji wa neno la Bwana, wazee ninaomba msiogope, vizazi mlioko hapa msiogope, lakini ikiwa wewe ni msomaji wa neno la Bwana, ni nani katika hawa ambaye anaweza akatangulia kukusanywa kwa baba zake? Nimeona nyie wengine mmeshindwa kujibu. Huyu mzee amejibu mwenyewe, akasema, nalipotumaini heri wafu wafao katika nani? Katika Bwana. Kama ni swala la umri, wanaoanza kutangulia hapa ni hawa. Na mnajua ninaenda taratibu kidogo kwa sababu juzi juzi Pastor Lutebekela tulikuwa tunashughulika na ishu ngumu sana inayohusu vizazi. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu Roho wa Bwana kabisa anatenda kazi katika kambi hili. Leo katika kipindi chako cha idara umeanza kuzungumzia habari ya idara yenye makusudi ya kueneza Injili katika kizazi chake. Kaa vizuri, sikiliza. Mahali fulani, sikumbuki ni kambi gani, nilitoa mfano huu. Baada ya miaka miwili nikaambiwa yule mzee aliyekuwa kulia kabisa, tena watu wote wa kizazi hicho wakakusanywa kwa baba zao. Akakusanywa wa kwanza, akakusanywa wa pili, akakusanywa wa tatu, akakusanywa wa nne, akakusanywa wa tano, akakusanywa. Watu wote wa kizazi hicho wakakusanywa. Watu wote wa kizazi hicho wakakusanywa waende kwa baba zao. Watu wote wa kizazi hicho wakakusanywa waende kwa baba zao. Watu wote wa kizazi hicho wakakusanywa waende kwa baba zao. Waamuzi anakuja na hoja nzito sana. Baada ya kizazi hicho kukusanywa, sasa sijajua ni wakati gani, lakini anasema kikainuka kizazi nyuma yao, kizazi nyuma yao. Usio na wasiwasi, huu ni mfano tu, huu ni mfano tu, huu ni mfano tu. Chukua kama mzee Mzirai alivyosema, hafi mtu hapa. Kikainuka kizazi nyuma yao kisichomjua Bwana na wala hawajui matendo ambayo Mungu ameyatenda katika taifa la Israel. Hawajui kwamba yeye ndiye aliyewatoa kwa migogo na mamlaka kubwa kutoka taifa la Misri. Hawajui ya kwamba yeye ndiye aliyetengeneza lami mahali ambapo kulikuwa hakuna injinia. Hawajui ya kwamba yeye ndiye aliyewalisha mana mahali ambapo kulikuwa hakuna hata oven ya kuoka mikate. Hawajui ya kwamba yeye ndiye mwenye upendo kiasi hicho cha kuwachagua wao wawe wateule katika taifa na mataifa mengi ili watangaze fadhila za Bwana. Hawajui tena. Kikainuka kizazi kisichomjua Bwana na wala hawajui matendo ya Bwana. Mzizima, nani alaumiwe wakati kumbukumbu ya Torati imesema kabisa, mzee Mzirai, ya kwamba mnapoketi mtawafundisha? Tunaelekea katika kipindi ambacho kanisa la Waadventista wa Sabato ukanda wa Afrika unazidi kuwapoteza vijana kila siku iitwayo leo. Ni nani analaumiwa kwa sababu kinainuka kizazi kisichomjua Bwana? Je, tuwalaumu vijana ambao wanainuka au kizazi kilichotangulia? Hujanielewa. Malaki sura ile ya 4 mstari wa 4, 5 na 6 anasema, kabla haija siku ya Bwana nitawatumieni Eliya, nabii Eliya, ambaye atakuwa na jukumu la kuwapatanisha na kuleta upatano. Na upatanisho huu utakuwa baba, mioyo ya akina baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee akina baba, kabla siku ya Bwana haijakaribia. Bwana asifiwe sana. Kuna kizazi kinainuka ndani ya kanisa hakimjui Mungu, na haijulikani ni nani anapaswa kulaumiwa. Kuna kizazi kinainuka katikati ya wachungaji hakimjui Mungu, ila wanajua matamasha ya kuhubiri, lakini hawamuhubiri Mungu ambaye anahitajika kuhubiriwa. Nani alaumiwe? Kuna kizazi kinainuka sasa hivi katikati ya waimbaji, wanaimba, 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 lakini bado katika uimbaji wao yule Yehova, ile tabia yake haionekani mioyoni mwao. Nani alaumiwe? Kuna kizazi kinainuka ndani ya nyumba yako hakimjui Bwana, kwa sababu uko bize na maisha na kukimbiza noti, kazi baada ya kazi, ajira baada ya ajira. Unadhani watoto wako salama chini ya uongozi wa house girl. Sio kwamba tusiwe na ma house girl, lazima tuwe na ma house girl, lakini muda wa kuketi na watoto. Joshua anaulizwa, anasema, je, si mimi niliyekuamuru Katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba utaketi na kuwaelekeza. Ninaleta wazo jioni hii ya leo ya kwamba kuna watu wanapaswa walaumiwe. Sikulaumu wewe, hapana, ila ninaona kana kwamba kuna watu wanapaswa walaumiwe. Mama mmoja kati kinanda kinapigwa, alikuwa na mtoto wake anaitwa John. John alipofikisha umri wa miaka 12 alikuwa na utaratibu, kila wakati anakuja na vizawadi nyumbani. Anapokuja na zawadi nyumbani, mama yake anapokea, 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 anapokea. Huyu mama akiwa anapokea hivi vitu, haulizi ya kwamba hivi vitu vinatoka wapi. Siku moja masaa yamekwenda sana, anasikia mlangoni ngongongo. Mama anamwamsha baba, anamwambia baba, kuna watu wanagonga. Ninakumbuka kisa moja cha wanandoa walikuwa wanaishi kwenye jamii yenye fisi wengi. Fisi walipokuja, mama akamwambia mzee, amka, fisi wamekuja. Yule mzee alikuwa na uoga, kwa hiyo akamwambia tuamke wote, alafu tukitoka nje, wewe shughulikia fisi wa kike, mimi nitashughulikia fisi wa kiume. Baba anainuka, anaenda mlangoni, anauliza nani yuko mlangoni? Anasikia jibu, anasema askari tuko hapa. Je, naweza kuona vitambulisho vyenu? Akasema sogea kwenye dirisha tukuonyeshe. Kwa anasogea, anamulika, anaona kweli ni askari. Anafungua mlango, anapofungua mlango anaingia ndani, wanaenda mpaka wanaketi. Anamuuliza baba, uko peke yako? Anasema hapana, niko na mke wangu. Anasema basi muite, mwambie aje. Mama anakuja, anafika, anaketi. Anambia wewe ndio mama John? Ndio. Na wewe ndio baba John? Ndio. Tunawahitaji, twendeni kituoni. Anasema kuna nini? Kuna nini? Mama, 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 uchungu wa mwana aujuae ni nani? Anasikia tumbo linakata, anasema John amekufa. Anasema hapana, wewe twende, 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 twende. Wanaondoka, wanaenda. Na wanapokuwa wanaenda, wanapofika kituoni wanamkuta John. Wanaambiwa ongeeni na kijana wenu. Baba anakaa na John. Anapokaa na John, mama yuko pembeni, wanamuuliza kuna nini? John hajibu chochote. Wanakaa naye kwa muda, lakini John hajibu chochote. Baada ya kuwa amekaa naye na John hajibu chochote, baba anasema tuondoke. Wanapoondoka ndipo maaskari wanawapigia simu, wanawaambia tulisahau kuambia kwamba John atahitajika kusimama mahakamani baada ya siku 3. Njooni mahakama fulani msikilize kesi yake. Siku ilipofika, walipokwenda kwenye mahakama ile, mashtaka yanaanza kusomwa na inaonekana ya kwamba John amejihusisha kwenye ujambazi ambao katika mchakato wake Familia ya baba mama wamekutwa wamechinjwa, na kwa sababu wengine wote hawajakamatwa, John pekee ndio amekamatwa. Ushahidi unaonyesha kwamba John amehusika. Hakimu anasema ushahidi huu unajitosheleza, tutamke hukumu. John anatamkiwa hukumu kwamba atanyongwa. Machoni John ni mkavu sana, lakini mama analia, mama analia, mama analia, mama analia, mama analia, mama analia, analia. Sijajua kazi ya malezi Pastor Lutebekela na Pastor Mjema ni akina mama peke yao au na akina baba. Wakati mama analia na John anahamishwa kizimbani, anapelekwa kwenye eneo husika, John akasema, mama, nina neno na wewe, ninaomba usogee. Mama anakuja, anatokwa na machozi, anatokwa na machozi, anatokwa na machozi, analia kwa maumivu kwamba mtoto anayempenda anaenda kuuawa kwa sababu ya makosa ya ujambazi. Anaposogea kwa John, anaposogea kwa John, John anamwambia sogea tena karibu mama, sogea karibu. Mama anasogea, anasogea. Katika kusogea na John anasogeza mdomo wake karibu na sikio la mama na anaenda kumnong'oneza. Katika kumnong'oneza kwake, mama anashikilia sikio, damu zinatoka. Kumbe John amemng'ata mama sikio na amelishikilia mdomoni, damu zinatoka. Watu wanashangaa ni nini kinachoendelea. John anatema sikio la mama chini, na anapolitema chini anatamka maneno, anasema, mama, mama, mzazi wangu, kama ungelikuwa na muda na mimi, haya yote yasingetokea. Kama ungeniuliza vile vitenge nilivyokuwa nakuletea vinatoka wapi, kama ungekuwa na muda wa kuniuliza kama mimi ndani ya chumba changu ninafanyaje masaa mawili bila kutoka, haya yote yasingetokea. Ila mama, ulikuwa bize nyumbani, unarudi usiku unanikuta nimelala, unaondoka asubuhi, mimi bado nimelala. Hata muda wa kujadili na mimi ulikuwa hamna. Kikainuka kizazi kingine kisichomjua Mungu, kisichomjua Bwana, na wala hakijui matendo ambayo ameyatenda. Nani alaumiwe? Jioni hii ya leo napendekeza kwako, pata muda na familia yako, pata muda na watoto wako, pata muda na wazazi wako, pata muda na walezi wako, ili usije ukalaumiwa. Je, si mimi niliyekuamuru? Joshua anaulizwa. Keti na watoto wako, sikiliza unachoambiwa, sema ulichoambiwa, tenda ulichotendewa, kwa sababu Mungu atadai kizazi kilichokutangulia, lakini atadai kizazi kinachofuata. Jioni hii Ninamwona yuko mama ambaye hajatoa muda kwa familia yake, yuko baba hajatoa muda kwa familia yake. Anasema bado ninayo nafasi, Mungu nisaidie niitumie. Ninaona kuna kijana anasema mimi kuna vitu vingi ninaelekezwa lakini sitaki kuelewa. Lakini kumbe Eliya ametumwa kutupatanisha mioyo ya kina baba iwaelekee watoto, mioyo ya watoto iwaelekee akina baba. Upatanisho ufanyike kabla siku ya Bwana haijaja. Kabla siku ya Bwana haijaja. Ni kijana yupi anasema Mungu nisaidie, ninataka kwenye kambi hili